Kwa bustani fulani na fuo za umma katika kaunti ya Mombasa, idadi ndogo ya watu walijitokeza huku wakazi wakiadhimisha sikukuu ya Madaraka kwingineko. Bila kujali ongezeko la visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, wachache waliojitokeza katika bustani hizo walijifurahisha huku wakipuuza kanuni za afya.
Jumanne alasiri, barabara ya Beach Road eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, wakazi walitembea kuelekea ufuo wa Nyali huku wakiungana na Wakenya wengine kuadhimisha sikukuu ya Madaraka. Tofauti na sikukuu nyingine, ufuo huo ulikuwa wazi kwa umma, jambo ambalo lilikuwa afueni kwa wakazi waliokuwa wakilazimika kujitenga kutokana na janga la COVID-19.
Basi nilikuwa nimeboeka kwa nyumba, kukaa kwa nyumba sana. Wakati kama huu wa likizo ni siku njema sana ya kuja kujiburudisha kwenye beach.
Nashukuru Mungu sasa tunapata fursa ya kujivinjari pembeni mwa bahari.
Kufunguliwa leo imekuwa tu sawa, hatujaona vitu vibaya.
Wengi wakikosa kuzingatia kanuni za afya kuzuia msambao wa COVID-19 katika sehemu hiyo.
Kulingana na zile njia za kujikinga na korona, naona hazijazingatiwa vile. Kwa hiyo kama kusambaa itasambaa.
Siogopi korona, ukimwamini Mungu haya basi yote yatakuwa sawa.
Ni ugonjwa tushazoea sasa, siku hizi tu ni kujikinga na kuvaa barakoa.
Maili kadhaa katika bustani ya umma ya Mamba Village, wakazi wachache walijitokeza licha ya bustani hiyo kuwa bustani ya kipekee iliyokuwa wazi hii leo.
Nashukuru Mungu, kumefunguka. Tumekuja, tumeleta watoto ili waweze kufurahia siku ya leo, sherehe ya siku ya leo.
Nimemleta mtoto hapa kidogo na yeye aje kufurahika na wenzake, na bembea pia kidogo zina afadhali na ziko cheap.
Kulingana na msimamizi wa bustani hiyo Peter Macharia, kufunguliwa upya kwa bustani hiyo kulinuiwa kuwasaidia wafanyabiashara kujipatia faida baada ya kupata hasara katika muda wa miaka 2 iliyopita.
Na naona hata itachukua muda mrefu sana ili tuweze kurecover, maana kama hivi ndivyo kulivyo, kurecover itakuwa ngumu, itachukua miezi mingi. Maana siku kama ya leo hapa ungekuta watu wamefurika kufurika, lakini sababu ya janga hili labda watu wameogopa, hawakukuja, na siku kama ya leo ndio huwa tunatarajia biashara yetu iwe nzuri.
Kufunguliwa kwa fuo za bahari kama hii inawapatia wenyeji wa Mombasa fursa ya kujivinjari vilivyo sikukuu hii ya Madaraka. Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Juni Karisa.